Kwanza ni washukuru wote kwa muda wenu kwa kufika katika hafla yetu hii ya leo ambayo kiukweli sio kwamba ni ya watu labda waanzilishi au nini, lakini hii ni shughuli ya waandishi wa habari wote wanawake wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mimi nikiwa ni mwenyekiti wa Arusha Women in Media, niwaambie karibuni sana sana sana, mjisikie huru, mjisikie na amani, yaani mjue mmefika, shughuli ni ya kwetu na shughuli ni watu na watu ndio sisi. Kwa hiyo muwe na amani, msiseme ah, hichi kikundi sijui umoja ni wa watu fulani. Hapana, ndio maana tumesema inaitwa Arusha Women in Media. Kwa hiyo kila mwandishi wa habari mwanamke, hii ni fursa ya pekee kabisa aweze kushiriki katika umoja huu. Kwa hiyo karibuni sana nyote waandishi wenzangu wa habari katika uzinduzi wetu wa kikundi hiki au umoja huu wa waandishi wa habari wanawake. Lakini pili, niwashukuru wadhamini wetu ambao wamehakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa kwa kiwango chake. Unajua, ukiangalia waandishi wa habari tuna mambo mengi, tupo wengi, lakini kwa ujio huu kwa kweli tunawashukuru sana, na hata wafadhili wetu ambao wametufadhili kuhakikisha jambo letu linafanikiwa, watasema kweli Arusha ina waandishi wa habari wanawake wengi ambao in future tunatarajia mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Lengo la umoja wetu Arusha Women in Media, sisi tulikaa, unajua wazo lolote siku zote linaanza na watu wachache, lakini baadaye kadri muda unavyoenda mambo yanaendelea kuongezeka. Tukasema jamani, kwa nini sisi waandishi wa habari tumekuwa siku zote tukiripoti kama kawaida yetu kuandika tu ya wenzetu kwamba kuna fursa zinatolewa katika jamii, kuna fursa za wanawake, lakini kwani sisi sio wanawake? Sisi tunatumiaje hizo fursa? Maana kila siku na ripoti halmashauri ya jiji imetoa milioni sijui bilioni ngapi kwa ajili ya wanawake. Tunasikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mabilioni ya hela kwa ajili ya wanawake. Kuna fursa za mikopo kwenye mabenki, kuna fursa za ujasiriamali kila mahali, lakini sisi waandishi wa habari tumekuwa nyuma sana kuzitumia au kuzifikia zile fursa. Kwa hiyo sisi tulikaa tukajitafuta, na naweza kusema tumejipata. Tukasema hapana, sisi na sisi sasa tunakwenda kutumia hizi fursa za kitaifa, za kimkoa na za kimataifa. Natamani sisi waandishi wa habari tutumie fursa mbali na tasnia yetu. Sijasema tuache, tuendelee kuripoti matukio kwa sababu ya fursa ambayo tunayo, lakini tukitumia fursa hiyo ya uandishi wa habari kuweza kupenya na kujikwamua sasa kimaisha. Tukitoka utaenda utaripoti habari, lakini huku pembeni unakuwa na kamradi kako ambako ukishatoka kwenye mambo ya habari katakuingizia hata shilingi mbili tatu, badala ya kuamka kila siku asubuhi wewe kama alivyosema mwenyekiti ni simu, unasema leo kuna dili wapi, leo wapi kuna mchakato. Hayo sio maisha, wadogo zangu. Kwa hiyo mimi nimesema lazima tuanze. Mwanzo ni mgumu, lakini kadri muda unavyoenda nina hakika tutafika mbali. Hiki chama kimesajiliwa, kina usajili rasmi ambacho tunaenda kukizindua leo, na kiko huru kabisa. Yoyote ambaye atawiwa kina katiba, atapata utaratibu wa katiba, atajiunga ili tuweze kwenda pamoja. Maana mimi mwenyewe binafsi kwa uzoefu wangu kwenye hii tasnia nimekuwa nikikwazwa sana na tabia ya baadhi yetu. Na hii si kwamba mtu anafanya kwa sababu anapenda, Yaani mwanzo nilikuwa sielewi kwa nini mtu unaenda kwenye mkutano hujaalikwa, lakini nikaja baadaye nikagundua da, kumbe si kwamba mtu anapenda, ni kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu amezidiwa, hana, anajua nikitoka labda riziki yangu ndio iko mguuni. Lakini ili tupunguze sasa hizo tabia au hivyo vitu au udhalili, mimi nauita udhalili wa kuzamia sijui mikutano bila sababu. Kama una shughuli yako, una uhakika inakuingizia hata shilingi 10,000 kila siku kama faida, una haja gani ya kwenda kuzamia mkutano? Kwa wadogo zangu, wanangu, mimi nawasihi sana mjiunge na hiki chama ambacho kina malengo makubwa sana sana. Na katika hiki chama jambo kubwa pia litatusaidia kupaza sauti zetu. Sisi kama waandishi tuna mambo yetu pia ambayo nina hakika tukikaa wenyewe tukapanga, tukazungumza, tukaweka mipango yetu, basi inaweza ikatutoa hapa ikatupeleka sehemu nyingine. Na sisi tukiwa na kitu mbadala kitatusaidia kutupunguzia hizi pressure za maisha. Maana tumeshuhudia tuna magrupu ya waandishi wa habari mengi. Unakuta mwandishi wa habari labda bahati mbaya ameugua, yaani hana uwezo, hana bima ya afya, hana ajira, hana mtu wa kumsaidia. Tunarudi kule sasa kwenye udhalili, kuanza kuomba michango kwenye magrupu, kitu ambacho kwa kweli mimi binafsi huwa kinaniuma sana. Mtu kama una uwezo, huwezi ukajidhalilisha kwenye magrupu kuanza kuomba usaidiwe. Kwa hiyo ili tuondoke huko, nafikiri ni vyema sasa hata kupitia huu umoja wetu tu tukajitafuta, tunaweza tukapata wafadhili wakatukatia bima za afya mwenzetu akiwa na tatizo, kwa sababu kila mtu anakuwa financially yuko vizuri, basi tunaweza tukajiorganize tukamchangia tukafanya jambo letu kimya kimya, badala sasa waandishi wa habari akiumwa mwandishi basi ndio inakuwa habari ya kila mahali, tunapita kutembeza bakuli kuomba kusaidiwa. Kwa kweli mimi ninaomba sana tutoke huko, na kwa kupitia hii Arusha Women in Media nina hakika tutafika mbali, na kwa sapoti ya vyama vingine vya waandishi wa habari. Lakini fursa ziko Afrika Mashariki, hata hapa Umoja East Africa Community kuna fursa pia kwa ajili ya wanawake ambazo na zenyewe tukizitumia vizuri tunaenda kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wanawake wenzangu, wadogo zangu, wanangu, mimi naomba hili jambo ni letu sote, tulibebe, twende nalo. Kama ambavyo nimesema tumezoea kuripoti ya wenzetu, sasa tukaripoti ili la kwetu, tulitangaze, lifahamike. Hii shughuli ni yetu sote. Tutakavyotangaza likafahamika, ndivyo vile ambavyo hata hao wadau wengine wataona na kuweza kuja kutusapoti. Kwa kweli tumeandaa shughuli kiugumu ugumu tu, lakini tumesema hapana, lazima tuanze. Ukisikia ule wimbo anasema huu mwaka ndio mwaka wa kuforce. Lazima tuitwe? Lazima tuitwe? Hamtaki kuwa mabosi? Eh? Mimi nataka niwe bosi. Mimi napenda kuwa tajiri jamani. Yaani mimi my dream nataka niwe tajiri, yani mkurugenzi naendesha V8 tena ile likilimo kwanza, sio sijui nini. Yaani ndo my ambition. Nyie hamtaki kuforce huu mwaka? Sasa huu ni mwezi wa tatu, leo tarehe 16. Mpaka Disemba natumaini hapa tutakuja kukaa tuna celebrate. Kila mtu hapa ataelezea mafanikio yake kupitia hii Arusha Women. Wakati nimeanza uandishi wa habari hapa Arusha, nilianzia Dar es Salaam. Nilipokuja siku ya kwanza nimeenda pale CCM kijiwe chetu, nikamkuta mwandishi mmoja anaendesha Pajero.
Tuko na Musa Juma, nikamuuliza Musa, hivi yule pale ni mwandishi? Naye ni Angelo Moleka jamani. Musa akaniambia yeye ni mwandishi. Nikamwambia ndio anaendesha ile gari? Akasema yes. Nikasema huu uandishi kweli naweza nikanunua gari kama ile? Akaniambia unaweza na zaidi na zaidi. Nikasema sikubali, one day yes. Kwa hiyo nilichofanya nikaanza sasa, nikaona nimeanza uandishi, mbona fursa zipo, najiongeza hivi. Siri kubwa ni kupiga kazi, sio kuomba, kukaba mdau wala kuzamia, ni kazi. Yaani mimi nikiwaambia mpaka mtoto wangu alikuwa ananiita Mama Abduli, dada wa kazi ndio anamuita mama, kwa sababu muda wote yupo na house girl. Mimi niko nakimbizana, nataka Pajero. Kwa hiyo wadogo zangu inawezekana. Na niwapongeze pia waandishi wa Arusha wengi Mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi wengi wa Arusha wana makazi yao, wengi wamejitafuta. Yaani awe mwanamume awe mwanamke, wengi wana makazi yao, wana mausafiri yao, ingawa ndio hivyo sasa kibabe. Lakini ni watu ambao kwa kweli ni wapiganaji. Sasa huo upiganaji wetu kwenye uandishi sasa tuuhamishie pia kwenye ujasiriamali. Yaani tukija hapo parking haitoshi. Pitia Arusha Women in Media, mlango uko wazi, fursa ziko nyingi sana. Tushazichungulia, ukiona mpaka tumefikia hapa, tumeshazichungulia kweli kweli. Kwa hiyo wewe baki nyuma useme ngoja tuwaone kwanza wale pale wafeli, afu tukae pembeni tunawacheka. Wakati unatucheka si unatukuta tunaenda vacation Dubai. Arusha Women in Media hao tunakwea pipa.
Mnakaribishwa kujiunga kama ambavyo amesema mwenyekiti kwamba huu ni mwanzo tu ambao tunaanza, lakini pia ili tuweze kufikia malengo yetu na kuondokana na hii dhana ya kuwa ombaomba, kwamba unaamka asubuhi unataka uende pale kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukaeke kambi pale, uchukue 20,000 ambayo kesho tu itakuwa imeisha. Kwa hiyo lazima tufikirie zaidi, kwa sababu pia umri nao unaenda, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo kuna wakati ambao tunatakiwa tufikie mahali kwamba tujitafakari zaidi, lakini pia tufikiri kuhusu sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio wenye maisha. Na mimi natambua kwamba most of sisi wakina mama ndio ambao ndio walezi wa familia. Yaani unakuta mama ndo ambaye anaangalia familia nyumbani, ana majukumu mengi na nini. Kwa hiyo tusipojiongeza, hii mishiko 30,000 20 haiwezi kutusaidia. Kwa hiyo nafikiri Ni wakati sasa mwafaka wa kujitafakari upya, lakini pia tuingie kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele. Binafsi naomba tena niwashukuru East African Community, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo wamejitoa kutupa huu ukumbi hapa na tumekuwepo hapa, lakini pia wadau wengine ambao pia hawakuweza kufika hapa. Hili ni la kwetu, tusafiri nao salama, lakini pia tufikie malengo yetu ambayo tumejiwekea. Mwenyekiti, nakushukuru sana, nawashukuru sana. Tumefanya kitu kikubwa, yani sio cha kujisifia, lakini tumefanya wonders, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufikia malengo yetu. Asanteni sana, nawatakia kila la heri.